Aliyekuwa seneta maalum Paul Njoroge amewasilisha kesi katika mahakama kuu kupinga Agosti 9 mwaka 2022 kuwa tarehe ya uchaguzi iliyotengwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Kwenye hati ya kiapo, Njoroge anadai IEBC haikuwa imeundwa kikamilifu na haikuwa na afisa mkuu mtendaji ilipotangaza tarehe hiyo ya uchaguzi, na kwamba kipindi cha kuhudumu cha rais na naibu wake kitakuwa hakijakamilika kufikia wakati huo.
Katika kesi hiyo iliyowasilishwa katika mahakama kuu, Njoroge anadai kwamba IEBC ilipanga uchaguzi mkuu kufanyika tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022 ilhali haikuwa na makamishna wa kutosha wala kuwa na afisa mkuu mtendaji. Seneta huyo wa zamani pia analalamikia mchakato wa utoaji kandarasi uliotekelezwa na tume hiyo wakati ambapo haikuwa imeundwa kikamilifu kwa mujibu wa sheria. Njoroge anadai mnamo Oktoba 26 mwaka 2017 kuliandaliwa marudio ya uchaguzi wa urais, ikiashiria kwamba kufikia Agosti 9 mwaka 2022 kipindi cha miaka 5 cha kuhudumu kwa rais na naibu wake hakitakuwa kimekamilika. Sasa Njoroge anaitaka mahakama kusitisha uamuzi uliofanywa na tume ya IEBC ikisubiri kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi hiyo.
That bail is not opposed.
Wakati huo Geoffrey Otino Ouma ameshtakiwa kwa kuwa na nia ya kuilaghai kampuni moja jijini Nairobi glovu zenye thamani ya zaidi ya 800,000. Ouma aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni na mdhamini wa kiasi kama hicho au pesa taslim 300,000.
Laghai Mercy Mwangi.
Kwingineko, Eunice Lewa ameshtakiwa kwa makosa 4 katika mahakama moja ya Kiambu kwa kupokea pesa kwa njia ya ulaghai, kusingizia, kughushi stakabadhi na kuiba. Mshukiwa huyo ambaye ni mkazi wa Kahawa Sukari alitiwa nguvuni huko Gatundu alipokuwa akijaribu kuuza gari aina ya Toyota Wish yenye nambari ya usajili KCF 263A ambalo awali lilikuwa limekodiwa kutoka Kitale.